Mimba za mapema na ukeketaji wa mtoto wa kike katika eneo la Kuria katika kaunti ya Migori hukatiza masomo ya wasichana wengi katika eneo hilo. Mara nyingine shule zinapofunguliwa, baadhi ya wasichana hurejea wakiwa wajawazito. Aidha, walimu wakuu waliozungumza na runinga ya Citizen wanasema hawana budi ila kuwaruhusu wasichana hao kurejea shuleni licha ya changamoto nyingi zinazowakumba wanapotafuta masomo. Walimu nao wamesema kwamba unyanyapaa ni moja tu ya changamoto ambazo wanaomba jamii katika eneo la Kuria kuweza kuhamasisha wasichana kuhusu jinsi ya kuepuka hulka inayokatiza masomo yao. Shirika la Child Welfare Society kupitia serikali kuu limeanzisha mchakato wa kuwasambazia sodo wasichana katika eneo hilo mbali na chakula ili kuwawezesha kusalia shuleni.
Lakini so long as you are below 18 years, nyinyi ni watoto.
Napenda watoto sana.
We lose most of our girls because of early pregnancies as early as Form 1. Like presently, there are around 4 girls who are not in school because of pregnancy.
When they're in school, they learn a lot about this, and what we are seeing here will go a long way to help us keep these students in school and also get rid of the vices.
When they come back to school, we normally have challenges because of that stigmatization. Some feel that they are discriminated, or even some, to some point, they even ask permission to go and breastfeed their child at home, or they play the motherly roles where they request to go and take their child to clinic. So absenteeism, it comes in there.
Despite of them having a child, there is also a life to live, and they have to live positively. We also work with them to heal from the past hurt so that they may have a positive living in taking life easy, taking life positively.